Na pale kulikuwa na shida kubwa tu sana, nadhani bado haijakaa sawa vizuri, lakini niseme hizo taarifa ambazo mnasema sizofika kwenye group, huyo mteja wenu hana habari nazo. Kwa hiyo labda zinaweza zikafika kwa mwenye nyumba, kwa sababu ile ni rented house, lakini kwa mteja wake hana habari. Sasa nadhani mngechukua concerted effort, kila mteja aliyeko pale chukue namba yake, ili kama mnaweza mna communicate naye direct, because hapo hawana. Na kumbuka kwamba wateja wenu wengi, wateja wengi sana wa nyumba hapa sasa hivi ni wafanyikazi wa serikali wamehamia, kwa hiyo unakuta hawana habari. Hilo labda mtafute njia nyingine la WhatsApp, hilo group lenu la WhatsApp mlipanue zaidi. Lingine ni masuala ya hii long term plans. Kwa kweli huwezi kufuatana na ule mpango wa NORPLAN, huwezi ukategemea visima kwa hiyo long term plan. Kwa hiyo obviously ni kwamba kwa mpango mkubwa ndio utakao kuwa savior. Sasa najua mambo ya fedha za nje, mambo ya nini, mikopo yana ka process karefu. Kwanza hiyo feasibility study haijakamilika. Kwa hiyo labda tu niwaombe mshirikiane na wizara, na sisi tupo kama mtahitaji msaada wetu, na sisi tuweze kusukuma ili hiyo kazi ikamilike na hiyo process ya kutafuta financing na mambo hayo yaweze kukamilika haraka. Sisi tuko tayari, na sisi tutakapokuwa tunakutana na serikali tutajua na sisi kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo na sisi mtu update all the time ili na sisi tuweze kusema ambacho tunaweza tukawasaidia. Kwa hiyo lakini lazima kufuatilia kwa karibu sana. Inawezekana tukafika mambo yanaanza kuwa mazuri mazuri tukajisahau, lakini naomba tu msiwe hivyo.
Tunafurahisha kwamba bodi yetu imeridhishwa na walichokiona. Kwa hiyo tunategemea kwamba mtaendelea kufanya kazi hivyo na kuweza wakija siku nyingine tena aweze kuona kwamba kuna maboresho zaidi. Na ile mipango ambayo mmesema kuna mipango ya muda mfupi na muda mrefu, basi yote tuende nayo hivi kusudi tuje tuweze kukabiliana na tatizo la maji hapa Dodoma. Cha msingi tunasisitiza kwamba malalamiko mengi yanakuja kutokana na taarifa ambazo hazifiki muda mwafaka. Mnapokuwa mnakaa maji yanapokatika, wateja wapate taarifa kwa muda unaostahili na taarifa sio za ukweli. Maana sasa hapo tutakuja tunaanza kutafutana kwa sababu ya taarifa ambazo zinakuwa sio za ukweli. Zile ambazo zina sensitive sana tunaelewa. Kwa mfano ile swala tulielewa kwenye tuongea pale kikao, masuala ya kupeleka maji Nzuguni kule, tumeelezwa, tunaelewa. Kwa tukiwa tunaelewa kama hivyo inakuwa ni inaondoa ile taharuki. Kwa hiyo tunasisitiza kwamba muendelee kutoa taarifa sahihi na kwa muda mwafaka.
Wasiwasi sana, hasa mnakumbuka tulipokuja ziara ya Mkwanza tulikuwa na maswali mengi kuliko majibu. Leo tumepata majibu mengi kuliko maswali, na niseme tu tumeridhika na tumepata confidence kwamba tunakoelekea ni kuzuri. Na kama nilivyosema pale, ajenda ya Dodoma, maji Dodoma kwetu ni ajenda ya kudumu kwenye bodi mpaka hapo itakaamuliwa vinginevyo. Kuamuliwa vinginevyo maanake ni kwamba baada ya changamoto zilizojitokeza kuwa zimetatuliwa na kuwe na comfort. Kwa hiyo kwa ujumla niseme tunawashukuru tena na muendelee na kazi nzuri, na tutaendelea kupata updates kadri zinavyojitokeza. Na kwa kuwa mmetuambia mengine mazuri sana hapa, na tukiona pia haiendi sawa sawa, msishangae tukaja tena, lakini tungependa tuje tuone makubwa kuliko hata hayo ambayo tumeyakuta.
Wako pamoja na sisi. Wengine wanachukulia EWURA kama polisi, lakini sisi tunawachukulia kama wenzetu ambao wana jicho la tatu kuona kitu gani mamlaka zinafanya, ili tunapojisahau wao wanakuamsha kwamba hapo umekosea au hujatimiza malengo yako, kwa hiyo amka amka.
Wadau.
Sisi kwa kweli wanatusaidia sana. Inawezekana wengine wanawakera wanapoenda sehemu wanasema kwamba mahala fulani hamjaperform, wao wanakereka. Sisi tunafurahi kwa sababu ukiambiwa kwamba hujaperform mahala ni wake up call kwamba lazima ufanye vizuri. So EWURA existence yake mimi kwa kweli nafurahia sana kwa sababu wanatuamsha na imekuwa ni chachu ya sisi kuongeza juhudi. Lakini nizungumzie swala zima la ushirikishwaji wa wadau kwa sababu EWURA mara nyingi ana balance kati ya mtoa huduma na anayetolewa huduma. Tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunaboresha njia zetu mbalimbali za kushirikisha wadau, na uzuri mwenyekiti amelizungumzia kidogo. Lakini siku ya tarehe 13 mwezi huu wa 4 tulikuwa na kikao cha wadau na EWURA walishiriki uzuri. Tuliwashirikisha watendaji wa mitaa lakini pia na wenyeviti wa mtaa. Walikuwa ni zaidi ya watu kama 400. Ni kwa nini tulifanya hivyo? DUWASA tulikuwa na magrupu ya WhatsApp, tunaita wa DUWASA wadau, lakini Baada ya kufanya assessment tukagundua kwamba wale wadau sio wawakilishi wazuri wa wananchi. Kwa sababu kupitia forum ya kikao tulichokifanya cha wadau tuligundua kwamba walioko kwenye magrupu yale watendaji na wenyeviti wa kata ni wako wawili tu. Waliobakia ni wananchi ambao sisi wengine hatuwajui, wengine wako Dar es Salaam, wengine wako wapi, lakini kwa maana ya uwakilishi ulio sawa katika eneo letu la huduma haikuwa sawa. Kwa hiyo kupitia kikao kile tumepata namba zao za simu, tumeestablish magrupu mengine mapya ya WhatsApp ambayo sasa ukituma taarifa una uhakika kwamba inamfikia mtu anayewakilisha wananchi na yenyewe na wenyewe wanaishusha taarifa ile. Kwa hiyo hilo mwenyekiti ambalo umelizungumzia kwamba tuone namna gani ya kila aliyoko aidha ni mpangaji ndani ya nyumba aweze kupata taarifa ya DUWASA, kitu gani kinaendelea, kama kuna katika kwa maji au mgao utafika lini. Tumejaribu kuirahisisha namna hiyo kwamba mwenyekiti ndiye anayejua nani anapanga katika nyumba fulani kwa sasa hivi, nani ameondoka na namba yake ya simu, wanakuwa katika magrupu ya pamoja kama mtaa. Kwa hiyo sisi tunapotuma kwenye grupu la DUWASA ambako mwenyekiti wa au mtendaji yumo, yeye anashusha kwa wananchi wake ili wapate taarifa kwa wakati. Uliolizungumza ni sahihi kabisa. Zamani ilikuwa inaenda kwa mwananchi, mwananchi akishapata ile taarifa anaingiza kwa pani, haimfikii mtu yeyote yule. Inabakia kuwa ni kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Lakini kwa sasa hivi taarifa zinashuka. Lakini kitu ambacho tumeimprove zaidi ni kwamba tunapopata taarifa kutoka kwa wenyeviti wa serikali za mitaa na watendaji, sisi sauti moja ya mwenyekiti wa mtaa tunajua kwamba ni sauti ya wananchi. Kwa hiyo na sisi tunawahi kuhakikisha kwamba tunaenda kuondoa tatizo lililopo ambalo limekuwa reported. Lakini zamani ilikuwa mtu mmoja anaweza akasema Nzuguni hamna maji. Viongozi wakahamaki kwamba Nzuguni hamna maji. Lakini msiku mkifika Nzuguni mnakuta yeye ndo hana maji, amekatiwa kwa sababu hajalipa bili, au mlinzi wake alifunga koki kwa sababu alikuwa anazuia maji ya overflow, lakini wakasahau kufungua. Kwa hiyo imetukuta mara nyingi tukaona hapana, hii sio sahihi, inaweza ikawaletea watu pressure pasipokuwa na sababu ya kupata pressure.
Cha maji ambacho kiko Mzakwe. Hapa tuna visima 24 na uwezo ulioko kwenye vile visima ni uwezo wa kutoa mita cubic 61,500, na tuna Ihumwa vipo visima 7 ambao vina operate. Of course vipo vingine ambavyo tumevichimba hivi karibuni. Kwa jumla tuna visima kama 12 hapa Ihumwa, lakini vinavyofanya kazi ambavyo vina miundombinu tayari viko visima 7. Vingine tumevichimba hivi karibuni kwa viko kwenye hatua mbalimbali ya kuweka miundombinu. Tuna visima 5 Iyumbu ambapo hapa napo pana uwezo wa kutoa 2400 mita cubic, na hivyo jumla yetu ya uwezo tulionao kwa vyanzo vyetu vyote vitatu kwa Dodoma mjini ni mita cubic 60,600, 66,600. Lakini mwenyekiti, tunazalisha kiwango ambacho hakifikii uwezo wetu. Zipo sababu nyingi ambazo zinasababisha hili. Kwa upande wa Mzakwe tunazalisha around 52,000 kwa siku. Kubwa wa maji, ukiangalia uwezo tulionao kwa maana 66,600, lakini pia tuna mahitaji ya mita cubic 103,600. Mahitaji haya tumeyapata mwaka 2019 baada ya study ambayo imefanyika na consultant anaitwa Norplan, walikuwa joint venture na GIB, wao Norplan joint venture na GIB Africa. Baada ya kupitia wakizingatia ujio wa makao makuu na ongezeko la watu la haraka, watuambia mahitaji yetu ya sasa hivi ni 103,608 mita cubic kwa siku. Na ukiangalia sasa, ukitoa hapa hesabu hii utakuta kwamba tuna deficit ya mita cubic 37 kwa siku. Na hapa ndio mwenyekiti, najua utakuwa umeshapata taarifa kwamba sasa tunapo operate tuna operate kwa mgao.